Naam, tumerejea baada ya matangazo hayo na bila shaka hii inakupa picha kwamba ule muda uliokuwa ukiusubiri ndio unazidi kusogea. Kwa hiyo kama una jambo ulikuwa unataka kulimalizia, inabidi ulimalizie chap chap ili urudi hapo sebleni kuweza kuangalia mpira. Kuna wale ambao wako Zanzibar, Arusha, Mwanza na maeneo yote ya hapa Tanzania wakiangalia pambano hili la watani wa jadi. Kuna ambao wameingia wanacheka kwa pande zote, lakini kuna ambao labda wataondoka wamelia. Ukiniuliza mimi nasema bora wote mtoke mkiwa mmecheka. Unaonaje hali? Wote wakitoka akiwa sawa anacheka.
Watoke wote wamecheka inakuwaje?
Itakuwa
Yaani haiwezekani timu ikachukua pointi tatu na ikachukua pointi tatu.
Hiyo sio haki. Hiyo sio haki.
Haiwezekani kwa mechi moja.
Kwa hiyo
Sio haki.
Kwa sababu ili acheke mtu achukue pointi tatu.
ili acheke.
Anachukuaje pointi Anachukuaje pointi tatu alafu na yeye anachukua pointi tatu? Haiwezekani.
Si ile ninakwambia kwamba nimebahati yako.
Lazima mmoja alie.
Sasa wote mnabahatisha.
Si mnacheka.
Haiwezekani.
Kuna mmoja lazima alie.
Kuna mmoja pointi tatu wote haiwezekani.
Lazima mmoja atatoka amelia, mwingine atoke akiwa amecheka. Ndio raha ya hii ya Simba na Yanga.
Sasa jamani, watu wote wanapata burudani hawa. Mnataka watu wengine tena waondoke wanalia kwa nini?
Hakuna namna, pointi ziko tatu tu.
Pointi ziko tatu tu ndio tatizo.
Tatu tu basi. Na lazima ichukue timu moja kati ya zile mbili.
Au tunarudi kwenye matokeo. Kuna matokeo matatu.
Kufungwa, kushinda au sare.
Pointi ziko
Matokeo
Leo ni
ni tatu.
matatu.
moja tu.
Aidha
Leo kuna kushinda tu. Ndio kubwa zaidi.
Matokeo ya kwanza kushinda, ya pili kushinda, ya tatu kushinda.
Tatu kushinda.
tatu kushinda.
Lile la sare.
Halipo katika Simba na Yanga halipo.
Alipo.
Halipo.
Ali. Na nataka niulize moment yako wewe.
Nikukumbushe Patrick, wakati tunasajiliwa. Wakati tumesajiliwa mara ya kwanza miaka ile walikuwa na orientation kipindi kile wazee hao wazee hawa. Ilikuwa ni mambo ya kizamani lakini ilikuwa na impact. Tumesajiliwa tuko tumetoka CDA, kutoka na Abdalla Msheli na Mfaume Athmani. Tumekwenda wakati ule Pugu nafikiri. Sasa Pugu ya mwaka 99. You can imagine kipindi kile kwanza ni distance 98. Ni distance kwamba mnatembea kama masaa matatu hivi mangapi.
98.
Kufika huko mnakuta kuna wazee na wazee wenyewe ni hawa hawa. Mzee Dar es Salaam hawa
Bado wapo.
Hawajabadilika, wanazidi tu kuzee.
hawa, wengine bado hapo. Wanafika kule unakuta wanasoma dua, wanafanya nini? Okay, karibuni vijana, mmekuja hapa kwenye timu hii. Lakini inasoma dua pale, lakini kikubwa ambacho tunatakiwa kukumbuka ni hichi kimoja. Kufungwa mmeshamaliza huko kwenu CDA huko. Hii timu waga hamna kufungwa na especially kufungwa na Simba. Kwa hivyo ni vitu ambavyo kwenye vilabu hivi ukienda Simba hivyo, ukienda Yanga
Unakula yamini mapema.
Nenda Yanga vivyo.
hivyo, kwamba fungwa na timu nyingine lakini sio kufungwa na mtani wako. Na ndio hivyo tayari. Kwa hiyo from the day one tayari akilini mwa wachezaji unajua kumbe kufungwa huwa hakupo. Yaani kufungwa na timu nyingine lakini usifungwe na mtani wako. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ndio vimefanya hii mechi kuendelea kuwa na uzito huo mpaka hivi leo.
Na hadi wiki hii nilikuwa naongea na mmoja wa viongozi wa Simba pamoja na wale wa Yanga ambao tulikutana nao pale KT Shop. Asano.
Yeah.
Yeye akawa anasema utamaduni wa Simba na Yanga upo. Nyie mseme msiseme, lakini utamaduni upo.
Upo.
Kamati za ufundi. Ngoja kwanza niende uwanja. Naam.
Two draws, it's 2 points, huh? And sometimes when you lose one game and you win one game, it's 3 points, it's 1 point more. So for sure we play all our game to play, but sometimes even if we make a good performance, it can happen that the opponent is a little bit lucky or we are unlucky, and sometimes we were not able to score one goal. So that's football. That's football. Every team can lose, every team can win, but we prepare the team every week to win, and we have a game this afternoon against Yanga. I think it will be a tough game for sure, but players are ready because we train well all the week.
I'm very sure you're aware of 100% record of Yanga this season. They have won all of their games.
Yes, they play 4 games at home. Okay, they didn't go away. So and we know that away, for all the teams we go to play in the stadium, it's a match of the season. So it's really tough, tough games. So now we have a game here in both stadiums. So we play our game here. So we will see. I just hope that all the fans will see a good football, and I hope the best team will win.
All the best.
Thank you very much.
Mwinyi Zahera, mchezo wako wa leo, mchezo mkubwa kabisa, dabi ya watani wa jadi hapa Tanzania dhidi ya Simba. Umekiandaje kikosi chako ambacho kina 100% ya ushindi kukabiliana na Simba ambao ni mabingwa watetezi hii leo?
Bon, mnajua mechi hii tulitayarisha mechi hii kama vile mechi yote tuliocheza. Mechi tulicheza ine, tulishinda mechi ine, tuko na namna tunacheza, tuko na filosofia yetu ya kucheza, ikakuwa Simba, ikakuwa Costa, ikakuwa Singida, timu yoyote tunaocheza tutacheza namna moja. Me kitu inabadilika kwa wachezaji wangu ni mental. Mental njo inabadilika sababu machi ya Simba ni tofauti na machi ya ile matimu ingine ndani ya kichwa wachezaji.
Unadhani nafasi hii ya kucheza mchezo huu mkubwa unaweza ukaleta hari zaidi kwa kikosi chako kama utaibuka na ushindi hii leo?
Bo, Nani, unajua wachezaji wote wanatayarishwa kwa kufanya kazi na wote wanawaza neno moja, wana neno moja ya kucheza. Kama tuna mpira wote wanawaza namna moja, hatuna mpira wanawaza namna moja. Ndio hakuna mchezaji mmoja anaweza sema leo yeye ndio atafanya kitu kushindia wenzake wote. Wote watafanya kazi namna moja, nadhani mambo itapita vizuri.
Sawa sawa, nikutakia kila laheri kwenye mchezo wako leo.
Unanitakia heri? Asante, inshallah.
Naam, bila shaka ukiwaangalia makocha wa timu zote mbili wakionekana kuwa na matumaini ya kuweza kufanya vizuri na wakizungumza yale matumaini yao ambayo wanayo kutokana na kile walichofundisha wachezaji na mapokeo waliyopokea wachezaji. Kabla hatujaingia katika kikosi na kamili jinsi kilivyo, yale ambao wameyazungumza makocha wa pande zote mbili.
Kocha wa Simba amerelate wameshafanya maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo anaamini maandalizi waliyofanya, kwa sababu Simba ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya maandalizi ya kutosha. Utakumbuka tangia alipata muda ule ambao kocha alikuwa anautaka. Kwa hiyo kwenye pre-season walijipanga vizuri na wakafanya mechi za kirafiki nzuri na wana wachezaji ambao tayari wana experience ya kucheza mechi kama hizi. Ndio kitu pekee ambacho mwalimu Aussems amekuwa akikizungumza na amekuwa akijidaia hiyo, kwa sababu hata katika mechi zile ambazo Simba hakupata matokeo, lakini bado performance yao iko kwenye kiwango cha juu, hata kama ile mechi ambayo walifungwa, lakini sio kama walifungwa kwa sababu walishindwa kuperform. Waliperform lakini hawakufanikiwa kupata magoli. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mwalimu Aussems amekuwa akijidaia. Kwa upande wa Yanga, of course ni rekodi ya hizi mechi nne ambazo so far wamecheza bila kufungwa hata moja, na zote wameweza kushinda ingawa wamecheza katika uwanja wao wa nyumbani, lakini hiyo ndio inawapa confidence kwamba hapo kwenye winning spree. Kwa hiyo wanaweza kuendelea na ushindi huo hata kama timu huwa kipindi cha pili ilikuwa inaonekana performance kwa kiwango fulani ilikuwa inapungua.
Naam, Dominic, umekaa na mfumo halisi na mpangilio ambao mmeupanga nyinyi kutokana na vikosi hivi viwili kwa siku ya leo. Unatupa taswira gani na walimu kwa nini wameamua kufanya hivi, makocha wa timu hizi zote mbili?
Ukiangalia kwa upande wa Simba ambao ni katika mechi ya leo, moja moja watakuwa wanaingia kwanza wakiwa wanajiamini kutokana na timu ambayo wamekuwa nayo. Ukiangalia hapa watakuwa wana goalkeeper Aishi Manula, lakini watakuwa wana safu ya ulinzi ambayo itakuwa ina watu wanne. Watakuwa na Mohamed Hussein, Pascal Wawa, Erasto Nyoni pamoja na Shomari Kapombe, ambao ni ukuta ambao tumezoea kuona katika mechi nyingi sana wakiwa wakiutumia. Sema katikati watakuwa wana viungo watatu, James Kotei, Chama pamoja na Jonas Mkude, watakuwa wamekaa sehemu ya nyuma, kwa maana hao ni viungo ambao watakwenda watakuwa na kazi mbili. Kazi ya kwanza kuhakikisha kwamba wanapeleka mashambulizi, lakini kazi ya pili wanakuja kuzuia timu ikiwa inashambuliwa. Na kwa upande wa mbele watakuwa na mtu kama Okwi, Meddie Kagere pamoja na Shiza Kichuya, ambao kuna muda mwingine Shiza Kichuya itamlazimu awe anashuka kuja ndani kuja kusaidia, atakuwa anashuka kutoka sehemu yake na kuja ndani kuja kusaidia ili kwenye eneo la katikati hapa. Kwa hiyo kuna muda watakuwa wanakaa watu wanne wanne wawili mbele kama timu itakuwa inashambuliwa. Lakini kama timu itakuwa inakwenda kushambulia, maana yake watakuwa wana beki wanne, wana viungo watatu na juu watakuwa na watu watatu kuhakikisha kwamba mashambulizi yao yanakuwa haishi njiani. Lakini kwa upande wa Yanga ukiangalia leo, kutokana na mfumo ambao wamekuwa Yanga wakiutumia, tunategemea Yanga watakuwa wana goalkeeper wao ambao ni Benja Kakolanya, watakuwa wana safu ya ulinzi ya watu wanne ambao tumeweza kuiona. Kuna Gadiel Michael, kutakuwa kuna Kevin Yondani, Vincent Endo pamoja na Paulo Godfrey ambao ni safu ya ulinzi wa Yanga. Katikati watakuwa na viungo watano hasa wakiwa wanajilinda, kwamba watakuwa wana Faisal na Shaibu, Papi pamoja na Kaseke, lakini pamoja na Ajibu naye atakuwa anashuka chini kuja kusaidia na kwenye wakati wa ulinzi. Na kwa upande wa mbele watakuwa wanamwacha nani Makambo kama ni striker moja, timu kama itakuwa inashambuliwa. Lakini kama watakuwa wameweza kuwini katika eneo la katikati, kwa maana watakuwa wamekwenda kutawala, huu mfumo utakwenda kubadilika. Badala ya kuwa na 4-5-1, ina maana watakuwa wana 4-2-3-1 kuhakikisha kwamba wanatengeneza uwiano mzuri kati ya mashambulizi yao na kuweza kuyalinda, kwa sababu unapokuwa unashambulia lazima uwe unakwenda kushambulia, lakini wakati huo uwe unalinda, kwa sababu kuna kipindi utakuwa na mpira na kuna kipindi utakuwa una mpira. Kwa hiyo ule muda ambao unatoka kwenye kunyang'anywa mpira, kutoka kwenye kuwa na mpira kwenda kutokuwa na mpira, lazima uwe na watu ambao watakuwa na uwezo mkubwa wa kuja kufanya backup na kuweza kunyang'anya mpira, kwa sababu silaha kubwa katika mechi kama hii ya leo ni kuhakikisha kwamba unakwenda kuhold, unakwenda kumiliki mpira ili kupunguza tempa ya timu yako na uweze kupanga mashambulizi. Lakini vinginevyo itakwenda kuwa ni mechi ambayo kwenda kuamua katika sehemu ya katikati, kwa sababu Simba wana watu ambao wana uwezo mkubwa, experienced na ni wabunifu. Unapomzungumzia mtu kama Chama, ni mtu ambaye ana impact kwenye timu, kwa sababu anaweza kuja kucheza pembeni, anaweza kuja kuingia ndani na kwenda kuja kushambulia. Kwa hiyo Muda mwingi wa mchezo lazima wahakikishe kwamba Yanga wanakwenda kuvunja mtego wa Simba wa sehemu ya katikati. Ndio maana ukiangalia leo hii kuna mtu kama Shaibu ambaye tumeweza kumuona kama ni beki, lakini leo ameingia sehemu katikati kwenda kupunguza yule kwa mchezo katikati.
Safi. Dominic, Ali, wakati Dominic anatuonyesha huo mfumo, vikosi kamili ambavyo vinacheza leo pamoja na substitution. Mara nyingine makocha au makocha waliobobea huwa wanasema kwamba bench ndio huwa linatoa taswira kamili ya ufundi. Tumeangalia vikosi kama ambavyo tumeweza kuviongelea kwa muda wote, lakini hebu tuangalie kwa upande wa substitution. Je, benchi gani ambalo linaweza likaleta mabadiliko kwa mchezaji gani ambaye ataingia ndani? Hizi ndio vikosi ambavyo tumeviona kamili kabisa. Lakini kwa upande wa substitution ya timu zote mbili, hasa kwa Simba tunajua kwamba imeathirika kwa kutokuwepo kwa Dilunga pamoja na Muzamiru Yassin ambao hawatarudi kwa muda huu
Mzamiru. Of course kwa squad ya Simba hapana shaka. Squad ya Simba ni squad pana ambayo wachezaji watu kama kina Adam Salamba ni wachezaji ambao tayari washathibitisha kuwa na ubora ambao Simba ilikuwa na uhitaji katika msimu uliopita, na ndio sababu wakawasajili. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanaweza kuwa na mchango mkubwa, wakati Yanga kwenye safu, kwa mfano safu ya ushambuliaji ni miongoni mwa maeneo ambayo bado hakuna replacement. Kwa mfano kama Makambu hawezi akawa na replacement, yani Tambwe hawezi ukamfananisha na Makambu kutokana na aina ya uchezaji wao, lakini pia sio hata ile work rate, yani kulinganisha work rate ya Makambu huwezi kulinganisha na work rate ya Tambwe ambayo of course yeye kama ni kumpa nafasi anaweza kupewa nafasi labda dakika 45 au dakika 30 kutokana na ndo juzi amerudi kwenye injury, kwa hiyo bado hajarecover 100%.
kwenye kikosi kizima. Asante sana Ally Mayay pamoja na Dominick Salamba. Huo ni uchambuzi wa Ally Mayay pamoja na Dominick Salamba kuweza kuangalia yale ambayo anayatazamia kutokea ndani ya dakika 45 ya kipindi cha kwanza. Yatakayotokea kwenye kipindi cha kwanza hatuyafahamu. Tutakutana hapa wakati wa mapumziko. Mimi Patrick Nyembera, Ally Mayay pamoja na Dominick Salamba.